Kamati ya kudumu ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya maji na mazingira, tumeweza kutembelea eneo la mradi wa bwawa la Kidunda, na lengo kubwa ni kuangalia kazi ambazo zinaendelea kufanyika, na ni kwa sababu hawa wajumbe wa kamati ndio wanaotusimamia sisi wizara kuhakikisha kazi zinakwenda vizuri. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika hapa katika mradi wa bwawa la Kidunda, mambo yanakwenda vizuri sana. Ni mwezi mmoja tu umepita tangu mimi binafsi nimefanya ziara yangu kama naibu waziri, na leo nimeweza kukuta kazi kubwa sana mkandarasi ameweza kuifanya. Inaonekana kazi ambayo imefanyika, lakini vile vile timu ya wataalamu wetu wa ndani wanaoongozwa na Engineer Christian kutoka DAWASA pia imefanya kazi nzuri sana. Kwa namna ambavyo mradi umeanza ni kazi nzuri kwa kweli, na matarajio ni makubwa sana kuona kwamba mradi huu unakwenda kukamilika. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake magumu ambayo aliyafanya. Tunafahamu wote kwamba ni zaidi ya miaka 50 mapitio mbalimbali yamekuwa yakifanyika, studies zimefanyika, lakini maamuzi ya kufanya sasa tufanye haikuwa rahisi. Ni kwa sababu ya jiografia ya eneo lenyewe, lakini vile vile wakazi ambao walikuwa wanakaa hapa zaidi ya familia 1000 walikuwa wakiishi katika maeneo haya, na katika study walikuwa wakiangalia zaidi athari ambazo zingeweza kufikia zile familia ambazo zilikuwa zikiishi hapa. Tunamshukuru Rais, tunasema kwamba uongozi, moja ya sifa ya kiongozi ni kufanya maamuzi. Kwa kweli tuseme tu kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi kwenye sifa hii ya maamuzi. Mara zote tumemwona akifanya maamuzi magumu kwenye miradi ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, lakini kwake imekuwa tofauti, miradi imekuwa ikiendelea. Kwa hiyo na hapa napo aliweza kutoa kibali kupitia Wizara yetu ya Maji chini ya mwenye dhamana Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso pamoja na sisi wasaidizi wake kuhakikisha kwamba mradi huu sasa unafanyika. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Sasa bwawa la Kidunda ni moja ya mabwawa ambayo tunayajenga, lengo maji yasipotelee baharini, ila tuweze kuyakinga kwa matumizi ya nyakati za ukame. Kwa hiyo bwawa hili tayari Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 49 kwa mkandarasi, na ndio maana tunaona kasi ni kubwa sana ya utekelezaji, na tunatarajia pasitokee mkwamo wa aina yoyote ili kufika Juni 2025 sehemu kubwa ya bwawa iwe imekamilika na sasa tuwe tayari tunaanza kuingiza maji.